Turejee tena katika ile taarifa yetu ya kuyumba kwa shirika la ndege la Fastjet, taarifa ambayo ulisikia pale awali, na nilikuahidi kwamba tutakuwa na mtu mtaalam kuhusiana na masuala haya ya usafiri wa anga. Si mwingine ni John Gwaseko ambaye nilizungumza naye. Huyu ni mshauri wa masuala ya usafiri wa anga, na kwanza nilitaka kufahamu walipoondoka wawekezaji katika kampuni ya Fastjet ndiyo kampuni ikaanza kuyumba. Kwa mtazamo wake, nini hasa ambacho kilitokea?
Ilipofika mwaka 2015 kama sio 16, EasyJet ilijitoa ikauza shares zake, alafu na watu wengine wakaingia pia. Of late ndio tunasikia kuwa wamejiondoa, alafu Watanzania ndio wamenunua. Lakini pia kabla hapo tuangalie jinsi walivyomuondoa chief executive wao wa kwanza ambao kwa bahati mbaya nimesahau jina lake, lakini akaingia huyu wa sasa ambaye ni anatoka South Africa. Na kitu cha kwanza alichokifanya ni alibadilisha fleet. Wakati ule walikuwa wana operate Airbus 319. Na yeye alipoingia tu akasema Airbus 319 ni it's too costly katika kuendesha, katika kuoperate. Kwa hiyo akaona afadhali achukue ndege aina nyingine ambayo ni Embraer 190, na kabla hapo akawa anatumia CRJ 145 na 135 nadhani. Lakini ukiangalia kwa undani model ya budget airline au low cost airline, it works on volume. Wanashusha bei lakini wana capitalize on volume. Na A319 ni ndege iliyokuwa na capacity kubwa ya 160 passengers. Alafu yeye akaleta ndege ambayo ina low capacity ya 50 passengers. Kwanza alianza na hiyo ambayo ni E145, alafu akaleta hii ya sasa ambayo ni E190 ambayo ni 100. Kwa hiyo ile volume ambayo you capitalize on a low budget airline haikuwepo, kwa sababu unatakiwa uijaze hiyo ndege ili uweze kutengeneza faida. Bila hiyo huwezi. Mi nadhani hapo ndio mambo yalipoanza kwenda mrama.
Kuendesha biashara ya usafiri wa ndege ni ngumu au rahisi kiasi gani?
Ni ngumu sana kwa sababu lazima uwe very careful katika kujua what are the cost elements. Kwa sababu ndege ikiwa chini sio kama basi, ukiipaki hakuna hasara, ni kama pesa yako umeisink. Lakini ikiwa chini bado unailipia kwa sababu unalipia ndege kupaki kwenye kiwanja, alafu bado kuna maintenance cost ambazo zinahesabiwa katika kila siku inapokwenda.
Fastjet wamepewa muda wa kuweza kulipa madeni yao na kuna ndege yao moja imezuiwa. Kwa unavyoiangalia na hali ilivyo na ulivyotueleza tangu mwanzo, watamudu kulipa madeni hayo?
Hiyo sijui, labda hao shareholders wajipigepige pamoja na hasara walio nayo, waseme jamani, tulipe haya madeni, lakini out of operations sidhani kama wanaweza tena.
Naam, ni John Gwaseko huyo, ni mshauri wa masuala ya usafiri wa anga nilipozungumza naye jioni.